Nilikuwa naona kabisa yani wale watu ambao wamekufa wako pale wanaishi tu, maskini ya Mungu.
Mm. Ehe.
Unaona?
Mm.
Unaona? Muda mwingine unamuona kabisa yuko mwaloni anaoga.
Huyo mtu.
Yule mtu wanaoga.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na mimi sasa nilikuwa naambiwa sasa pale mwaloni ile bustani ni imebeba mambo mengi.
Mm.
Yale mandizi kuna watu walishakufa muda mrefu. Na ni kweli yule mama alikuwa mchawi sana.
Alikuwa anaitwa na mama nani? Au kumtaja kidogo ni nani?
Yule yani yule mama nikisema ni mtaji kwa sababu yani ukoo wao wote ni wachawi.
Eh. Yuko mpaka sasa hivi? Ah, kwa tutaongeza hatari.
Yani siwezi kuongeza kivile hatari kwa sababu mimi sasa hivi nimeshaokoka na siogopi chochote.
Eh.
Siogopi chochote kwa sababu hawezi kunifanya chochote kwa sasa hivi. Unaona?
Kwa hiyo tunawataja tu. Au sio vizuri pia?
Ila sasa akili inaniambia nisimtaje.
Ah, sawa, usiwataje.
Unaona? Unaona? Hiyo siku tukaenda nyumbani tukavua nani tukaenda yani hatukupata kabisa samaki.
Mm. Eh.
Unaona?
Mm.
Tukaendelea hivyo. Mimi sasa nafanya kazi sana huku. Shuleni hata siendi, naweza nikamaliza hata wiki sijaenda shule kutokana na matatizo ya nyumbani niliyokuwa nayo.
Ehe. Mm.
Lakini tukifanya mtihani nilikuwa nashika namba ya kwanza tu.
Mm. Na shuleni uhudhurii.
Yaani na shuleni sihudhurii.
Hizo akili zilikuwa zinatoka wapi?
Yaani hata sijui. Labda tu Mungu alikuwa ameamua tu kunitunuku ule uwezo.
Mm.
Nilikuwa sijui.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Ila kwa baadaye utajua huenda labda kuna ni sababu ile. Mimi nahisi
Kulikuwa kuna kitu fulani.
kulikuwa kuna kitu fulani.
Ehe.
Hapa mwanzoni mimi sikujua chochote.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Tukaendelea kusoma mpaka yani ikafika sasa pale nyumbani kukaa kunatokea matatizo sasa.
Mm. Mm.
Kila yani unakuta labda kaka fulani kwenye familia fulani wamepigana na fulani na aidha hata na kaka yangu kwa sababu labda ya ile mali, kuna vitu baadhi amechukua yeye, hadubini zile zilikuwa zimeshaanza alikuwa anachukua.
Mm. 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 Mm.
Unaona, unakuta mtu labda mtoto wa bi mkubwa amekuja kuchukua pale nyumbani, kuna kitu ameambiwa, kuna kitu anakuja kuchukua.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa brother akisikia, wewe kwa nini unakuja kuchukua vitu vya huku?
Mm.
Unaona?
Mm.
Sema oh, sijui utanifanya nini, wanapigana. Lakini kila tukio lilipokuwa linatokea mimi la kupigana ndugu,
Mm.
yani mimi nilikuwa sikuti. Yani mimi nilikuwa nakuwa sipo.
Ah, hubahatiki kuwepo kwenye matukio.
Sibati kuwepo. Yani labda hata baada ya kwamba tukio linataka kutokea labda sasa hivi, yani baada hata ya dakika mbili kupita, unaona?
Mm. Mm.
Mimi hapo hapo utajikuta nimeshapata dharura nyingine ya kwenda sehemu nyingine.
Kwa ni kama ulikuwa unaondolewa eneo la tukio.
Kama nilikuwa naondolewa eneo la tukio, yani nakuja kurudi nakuta watu wameshapelekana aidha mpaka mahakamani kule.
Mm. Mm.
Unabaki basi nilikuwepo tu mimi hapa.
Mm.
Kwa nini mimi sikuna nani? Kwenye familia yetu mimi nilikuwa ni mstaarabu sana, mpole sana.
Mm.
Yaani mimi hata ukinituma kitu
Mm.
hata pakiwa ni mbali, ukinituma hata kwamba niende tu kwa mguu, yaani naenda nakimbia narudi nakimbia.
Mm. Mm. Yeah.
Ndio yani ndugu wote walikuwa wananipenda mimi kwa sababu kwamba nilikuwa ni msikivu kufanya yani mtu akiniagiza chochote na wahi, naenda na wahi.
Mm.
Yani nilikuwa sina ile chuki na mtu wala kumkaidi mtu.
Mm. Aha.
Nilikuwa sina ule uwezo.
Mm.
No.
Mm.
Sasa
Mm.
lakini hapo sasa yani shule kuanzia darasa la kwanza pale
Mm.
mimi nilikuwa nakojoa sana kitandani.
Unajikojolea.
Nilikuwa najikojolea sana sana.
Mhm.
Yaani mpaka darasa la saba mimi nilikuwa nakojoa.
Aha.
Unaona?
Mm.
Sasa kuna muda oh, sijui usinywe maji, usinywe. Na naacha kabisa kunywa maji.
Mm.
Lakini kuna ndoto yani ukiota usisinzie ili muda uende.
Mm.
Hata unapokuja kusinzia labda saa 8 hivi saa 9 inakuwa ni ngumu kukojoa.
Mm. Hivi kwenye ndoto pale wakati unakojoa unakuwa ndio unaota, ah, niko pengine toilet hapa nakojoa.
Yaani nikwambie pale, yani ndoto pale sijui zina, yani ndoto zinakuwepo ndoto, unaona?
Ukijikuta ndio unakuta umenani pale. Ndoto zinavyotokeaga. Mm. Yeah. Mm.
Unakuwa kama kuna kitu uko sehemu nyingine, yani umelala pale lakini unaota.
Mm. Mm.
Mm.
uko na marafiki zako.
Ehe.
Kwa hiyo ukiwa unakojoa kuna kuwa kama unakuwa na ndoto fulani, unaota uko na watu fulani, labda mnacheza mnacheza, ghafla unasema wewe, unawaambia sasa ngoja nikojoe kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, ukikojoa tu kumbe ndo unakojolea kitandani.
Mm. Ehe, sasa baada ya kuwa na hilo tatizo?
Hilo tatizo limenisumbua sana muda mrefu kabisa kabisa, yaani mpaka darasa la saba nimemaliza mimi nakojoaga, lakini nilikuwa msafi sana, huwezi kuamini yani.
Mm. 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 Mm.
Ila ndugu zangu, mfano kama mdogo wangu alikuwa anajua na ananitania hivyo hivyo, wewe inakuwaje mpaka unakojoa mpaka umeshakuwa mtu mzima lakini unakojoa?
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Darasa la saba pale nilikuwa mtu mzima kabisa, lakini mimi yani nakuwa na nia kabisa kwamba mimi sikojoi, yani nafanya juu chini ili nisije kukojoa tena, lakini ndo hivyo inatokea tu, unajikuta umekojoa, unaanza kulia, hivi kweli mimi nimekojoa tena eh?
Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Nimekojoa tena. Alafu ukiangalia mbona nimelala muda umeenda sana.
Mm.
Ilikuwa inaniumiza sana yani sana.
Aha. Mm.
Nafikiri mdogo wangu hata hakojoi, yani tokea amezaliwa yeye hakojoi.
Mm.
Sijui ilikuwa ni tatizo gani.
Mm.
Ila kuna mtu nilikuja kumweleza akasema, ungekuta asilimia kubwa mtu wa hivyo unakuta yani pindi unazaliwa ukawa na jini yani ikatokea jini na lenyewe lenye umri kama wewe, yani likakupenda.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo ndio maana unakuwa na hivyo, unakuwa na siri fulani hivi, ndoto sana nyingi sana, yani unakuwa hivyo hivyo, yani ndio maana inatokea, yani unakuwa kama unakuwa unakojoa hivyo, ila kuna ndani kuna kitu kinasababisha fanyaje uwe unakojoa
Mm. Mm. Aha. Kufanya hivyo. Mm. Ehe, tuendelee na story.
unaona. Ikawa inaniumiza hivyo kojoa kojoa, lakini ikafika darasa la saba pale hivyo, huku kazi bado tunaendelea kutega kuvua samaki, lakini darasa la saba tukamaliza.
Mm. Mm. Mm.
Kakaangu yule kaka tu
Mm.
akaona sijui kuvua samaki, tumeshajua, tumeshaanza, tumeshakuwa sometime hata brother haendi, tunaenda sisi wenyewe, tunaenda kuvua samaki, unaona tumeshakuwa.
Mm. Mm.
Sasa ikafika sehemu brother akaamua kuwa mwana mazoezi, yani akawa anajifundisha karate, unaona
Mm. Aha. Mm.
tukiwa tu tunasoma, yani anajifundisha karate, na sisi alikuwa anatupenda sana.
Yeah. Yeah.
Ikafika sehemu na yeye akawa anatuchukua sisi anatupeleka, tulikuwa na bustani fulani pale nyumbani, na sisi tulikuwa na baadhi ya migomba migomba mle kwenye kuna yani kama mazingira kama haya, yani kunakuwa mle ndani kuna bustani fulani nzuri, yani hauwezi kuliona jua, unaona.
Mm. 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 Yeah. Mm. Yeah. Mm.
So tukatengeneza mle uwanja kwa tunajifunzia mazoezi pale,
Mm. Mm.
tukawa tunajifunza.
Mm.
Brother anatufundisha namna kuchana msamba.
Mm.
Tuko watoto wadogo, yani sisi bado tunasoma tu shule ya msingi.
Yeah.
Tunatoka shule, brother anasema ingieni humo, anatufundisha.
Mm. Mm.
Kweli ilifika mara tukajua sana, yani tukajua kupigana, namna ya kupigana.
Mm.
Ikafika kipindi yani hata brother hayupo, kuna njia sasa.
Mm. Mm.
Sisi kwetu kulikuwa na kinjia, mabarabara zamani kulikuwa kuna vinjia vidogo vidogo.
Yeah. Vinjia vidogo vidogo. Mm.
Sasa kulikuwa na vijana wengi kwenye ile njia ndo wanapita kwenda sentani kule.
Mm. Mm.
Sasa sisi tukajiona tunaweza sana kupigana.
Yeah.
Brother anatufundisha mazoezi magumu, yani mpaka ikafika sehemu tukazoea. Kwa hiyo tunaona sasa kwa nini sisi kila siku tunatoka tuna sweti wakati hata tuoni cha kufanya yani?
Mm. Mm. Mm.
Hapana.
Mhm.
Tukawa tunawavizia wale vijana pale kwenye kile kinjia, tunaweka mstari, tunawaambia atakayeweza kupita hapa ni mwanaume.
Mm. Mm. Mm.
Unaona utoto ule.
Utoto huo. Ehe.
Brother, yani tusingekuwa tunasoma tungekuwa mbali, huenda ningekuwa nishakufa labda.
Eh. Eh.
Sababu tulianza, alitufundisha kuwa wakorofi sana kipindi hicho.
Eh. Mkizuia watu kupita hapo, atakayepita mwanaume mlikuwa mnawapiga au
Atakayepita, kuna vijana wengine ni wakubwa na tuona sisi ni wadogo, wanasema kwani nyie ni wadogo, nitawafumua tu.
wadogo? Mm. Mm.
Anaamua kupita ule mstari. I say anakula makonde.
Mm.
Yani tulikuwa sote tunajua ngumi, tunajua namna ya kupiga na yani sisi tulikuwa watoto, lakini ile nguvu ya mkono tunajua namna ya kupigana.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Wanabaki kushangaa wote tunawapiga wote.
Mm.
Hasa kafika sehemu tukatengeneza jina sana.
Mm.
Ukipita ile njia Yani wakawa wana kijiji sasa wa pale.
Mm. Eh.
Mpaka wakubwa wakawa wanatuogopa sisi.
Mm.
Mkipita ile njia kuna wale vijana wachache wale.
Mm.
Wale ni hatari. Wale wanapiga mkono kweli kweli.
Mm. Eh.
Unaona? Tukajitengenezea jina hivyo. Sasa na sisi tukawa tumezoea, si hata elimu bado, yani elimu haijaingia sana kichwani.
Eh. Eh.
Unaona?
Mm.
Tunaona tu yani kwanza maisha magumu, tunaona tu yani kila kitu fresh tu.
Mm.
Fresh tu. Isipokuwa kutukana watu tulikuwa tujafunzwa hilo kitu.
Eh.
Unaona? Fresh tu. Tukawa tunapigana.
Mm.
Unaona? Ikafika sehemu brother sijaka tuona tumeiva sana.
Eh.
Sasa zamani kulikuwa na madiskoteki yale.
Eh.
Yaani unakuta kuna DJ fulani ndo, yani DJ ndo anaheshimika zaidi.
Eh.
Yaani analeta video yake pale kijijini, labda anaonyesha watu, anaweka kiingilio labda 50 50 au 100 100, tunaenda kuingia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa baada ya kumaliza ile kuangalia labda filamu nini, anakuambia baada ya filamu kuna disco.
Mm. Eh.
Naona kiingilio buku buku.
Eh.
Sasa brother, tumeenda kuvua sasa samaki, hela tumeshapata, tumeshauza zile samaki, tumepata vihela hela. Brother anakuambia wewe si uliuza kiasi fulani, na wewe leteni wote nikawanunulie nini muziki.
Eh. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Enzi hizo sasa yani kulikuwa na akina Mbuta Lukasu, zile muziki zao zile, kina Sakisi Moko.
Ah, okay, yeah. Mm.
Inapigwa sasa, unachagua sasa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Awilo Longomba ile. Ndio tulikuwa tunapenda sana kucheza Awilo Longomba ile.
Eh, Pepe Kale. Mm.
Unaona? Ya Ibonde ile.
Eh.
Si unajua?
Kali sana ile.
Kali sana ile. Sasa mimi nilikuwa napenda sana hiyo nyimbo.
Mlikuwa mnamaliza sana.
Ya tulikuwa na kucheza, tulikuwa tuna uwezo sana kucheza.
Staili gani hivi mlikuwa zinatumika sana kipindi kile?
Yaani ile ya hivi, ile ya hivi yani. Ile ya Ibonde.
Ah.
Ndio tulikuwa tunapenda sana kucheza. Lakini sasa kuingia mle, brother nakwambia hautakiwi uingie bila kuonyesha manjonjo.
Ilikuwa eh. Mhm.
Yaani mimi nilikuwa naitwa Katili Katimba shoka ilivunjika mpini ukabaki.
Nani?
Katili Katimba shoka ilivunjika mpini ukabaki.
Nani alikupa hilo jina?
Alinipa brother huyo huyo.
Ilikuwa na maana gani na kwa nini alikupa?
Yaani maana yake kutokana na mazoezi ambayo tulikuwa tunafanya magumu.
Mm.
Yaani kwa sababu yani kwamba ile Katili Katili Katimba shoka ilivunjika mpini ukabaki.
Hebu tamka taratibu katili. Ehe. Eh. Ehe. Eh.
Na maajabu.
Ah, okay.
Yaani ni kama miujiza fulani.
Eh.
Yaani mimi ni mtu wa miujiza fulani. Yaani kwa maana kwamba tumeshindikana yani.
Mwenye power. Mm.
Unaona?
Mm.
Ndio nikaitwa hilo jina.
Mm. Mhm.
Sasa tukiingia, kwa sababu zamani, taratibu za zamani, ukiingia kucheza kwenye ile disco watu wote lazima wafanyeje?
Mm. Mm.
Wasicheze, kwa sababu umeununua ule mziki, yani ule wimbo umeununua.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo haitakii sheria ya disco sasa, haitakiwi mtu yeyote acheze, yani ila kuangalia angalie watu wanaoingia mle.
Mm. Ambao umelipia huo wimbo.
Sasa kipindi hicho ukorofi ulikuwepo, sheria hamna.
Eh. Eh.
Kila mtu ana mapana, yani kila mtu ana nguvu za kuzaliwa, kutokana na watu wanampiga kago nyingi, sasa wanakuwa na nguvu.
Eh. Mm. Mm.
Alafu akituona sisi ni vijana tu inakuwaje?
Mm. Eh.
Kwanza hata ma DJ walikuwa wanadharauliwa sometime.
Mm.
Na DJ lazima awe na watu wake yani wa kumsaidia.
Mm. Mm.
Sasa tukawa tunaingia mle sasa, yani unaingia kwa manjonjo, yani maana yake hautaki ukiitwa tu hilo jina Katili Katimba shoka livunjika choma uwanjani.
Eh. Eh.
Unatoka yani nakuja kwa kasi pale. Aidha naweza nikaanzia huko na kuruka hata wewe.
Mm.
Yani nimeanzia huko.
Eh.
Nyie ambao mmeacha uwanja pale.
Eh, eh.
Si wewe labda ndo ukitoka wewe ndo kuna uwanja pale.
Eh.
Kwa hiyo ndo naingia stejini.
Mm.
Kwa hiyo naweza kukuruka wewe.
Unaruka unapita juu.
Naruka hata watu kadhaa, naruka napita juu, nakuja na nanili naendelea kuruka kuruka mle ndani sasa naonyesha manjonjo.
Eh. Eh. Eh, eh.
Unaona mazoezi sana.
Eh.
Aidha dogo tunaambizana kwamba wewe tukutane wote pale ndani ya sekunde tukutane pale.
Mm. Mm. Mm.
Mwingine anatokezea dogo anatokezea huko na mimi natokezea huko, naruka.
Mm.
Naruka tunaingia mle tuna soti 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 alafu tunapigana.
Mm. Mm. Nyi wenyewe.
Sisi wenyewe tumeshafundishwa namna hata ya kupigana yani.
Ila hamuumizani.
Hakuna kumizana, kuna kata fulani.
Eh.
Kuna kata fulani anakuambia ukipiga hivi nitakuwa na napangua.
Mm. Eh.
Yaani naweza nikampiga ngumi hata tatu huku tunafanyaje?
Eh.
Yeye anapangua napangua, nampiga nampiga napangua kama movie maskini ya Mungu.
Ehe. Ehe, ehe.
No.
Mm.
Yaani watu wanashangaa, hao wanawezaje kupigana? Hao wanajua kupigana.
Mm.
Kumbe sisi tukiwa nyumbani tunafanya yale tunafundishana yani.
Mm. Mnafanya mazoezi. Mm.
Kama movie, yani kama wanavyofanya tu wanavyo act movie, na sisi tulikuwa tunafanya hivyo.
Mm.
Maskini sijui hata brother alijuaje namna wanavyo act.
Mm. Mm.
Tujikuta tu yani tumeshajua hivyo.
Mm.
Brother hapo sasa anaogopeka kuliko, kwa sababu kwanza sikatengenezea jina.
Eh. Eh.
Yeye hata anaweza kutana watu aidha anamzidi hata nguvu. Lakini kutokana na lile jina anamuogopa. Yule master yule Hatari.
hatari.
Sasa tukawa tumenani hivyo watu wenye kutoa zawadi, maana hata mfano kama mimi nilikuwa sijui kucheza sana. Ila labda zile style, lakini kukatika kiuno nilikuwa sijui, ila dogo alikuwa anajua sana. Yani alikuwa anajua kucheza mpaka basi. Mpaka nilikuwa namuonea wivu. Unaona? Tukaogopeka sasa mtaani. Mpaka shuleni, jina likaenda mpaka shuleni. Wale watu hamna. Yaani ukweli kabisa nimemaliza shule sijapigana na mtu.
Okay.
Kwa sababu ya ile sifa ile. Yani kuna watu shuleni wanakuwa wana uwezo wa kupigana. Wengine ana nguvu za asili, hajafundishwa hata kung fu, anakuwa na nguvu tu za, lakini anakuambia, lakini unamuogopa. Ukimwona huyu ataniondoa kabisa maskini. Akipigana huyu ataniondoa kabisa. Lakini anakuja kuambiwa na mtu, wewe wale vijana ni hatari wale. Wanaogopa kwa ule umaarufu yani.
Okay.
Naogopa. Hata hivyo mimi nilikuwa mpole sana. Yani mpaka mtu kunichokoza mpaka kupiga nilikuwa ni shida. Sasa mimi kadri nilivyokuwa nazidi kusoma, akili si nilikuwa na akili sana. Nikawa naona maskini kuna yule DJ, kuna DJ fulani alikuwa anajiita DJ Chaijaba, alikuwa anakuja kule sasa kijijini. Pale Butundwe pale. Anakuja, alikuwa ni maarufu sana Chaijaba, na alikuwa anatangaza, nilikuwa nampenda sana, anatangaza vizuri yani. Na kipindi hicho sasa ma DJ walikuwa wanajulikana walikuwa na madawa sana. Kwa sababu huwezi ukamudu ule mziki mpaka kuonyesha yani ile filamu mpaka kuisha. Kama una madawa, kwa sababu kipindi hicho wachawi wengi. Mwingine anaweza akakuroga tu yani kama anavyoroga mvua yani. Unarogwa tu generator iwaki kabisa inazima.
Okay.
Yani hauwezi tena kuendelea. Lakini sasa yule Chaijaba alikuwa anasema yani hakuna mchawi zaidi yangu. Mimi ni mchawi. Yani ninapoamua kufanya kazi yangu namaliza nafanya. Hakuna mtu wa kunizuia. Ni kweli alikuwa anafanya hivyo. Lakini wengine wakija, hata yeye labda amekutana ma DJ hapo. Lazima yule aweke vitu ndani, vifaa ndani. Maana lazima atarogwa tu. Au mvua inakuja. Sasa ikaendelea hivyo. Mimi kadri ninavyozidi kusoma, naona kama kuna kitu ninachokifanya hakina maana. Brother ananifundisha karate. Lakini ni hatari. Naiona kama ni hatari. Ikafika sehemu nikaona kama brother anatupoteza.
Anawapoteza.
Kama anatupoteza. Kwa sababu yule mdogo wangu ilifika sehemu akaamua kununuliwa na yule DJ, wanampeleka anacheza anafanyaje. Mama ikafika sehemu mpaka yule DJ akaja, DJ Chaijaba akaja pale nyumbani akasema, bana mimi nimemtaka mtoto wako. Kipindi hicho mtu akichukuliwa hiyo miaka 2001 2002 akichukuliwa, yani wanaogopa wazazi, hawezi kukubalia. Wachache sana walikuwa wanawakubalia watu.
Wanaogopa mwanao anaweza asirudi.
Anaweza asirudi. Unaona. Hata dogo akuchukuliwa. Unaona. Mama alikataa, ikaonekana abaki tu pale pale. Kwa tukaendelea hivyo, lakini mimi nikafika sehemu nikaona hapana, brother yatosha. Kwa sababu wewe unatupa mazoezi mazito. Na inafika sehemu kweli nakuwa nimefanya mazoezi makubwa. Nahitaji na mimi kukutana na mtu nionyeshe uwezo wangu. Yaani inafika sehemu naumia. Kwa nini mimi nafanyishwa mazoezi makubwa alafu sifanyi majaribio? Kwa sababu huwezi inafika sehemu yani unatamani hata mkubwa wako kabisa yani umpige. Unaona? Kwa sababu ya ile nguvu yani Umpige tu kwa yani hata mpigane tu enjoy yani.
uliokuwa nayo.
Nikawa naona ni hatari. Alafu huku sasa nimebezi sana kwenye masomo yangu sasa. Nikaona hapana. Brother, nikamwambia brother, hapana. Mimi kuanzia sasa hivi sitaki tena mambo ya mazoezi. Sitaki kabisa. Sitaki kwenda kwenye mziki, sitaki kufanya. Sema dogo dogo usiwe hivyo, mimi nimewatoa mbali. Tufanyeni hivyo, ndio tunapiga hela hivyo. Kasema ni kweli, lakini sasa brother, akili imegoma. Yaani hapa natakiwa nisome brother. Sema kweli? Sawa, wewe sina akili hata kama umefanya mangapi lakini unakuwa namba moja. Nashika namba moja, hapana. Wewe endelea tu, sijui. Sema hamna. Mimi naona sasa ni tunakoelekea ni hatari zaidi.
Kwa sababu mimi sasa hivi najua kila kitu. Kuloli, kufanyaje, mpaka inafika sehemu brother anatupeleka mpaka kwenda kuiba usiku.
Unaenda kuiba.
Kuiba mahindi.
Kuna mashamba ya watu.
Kwenye mashamba ya watu. Kama siku maisha yetu yani kama siku hatuna hela. Brother anatupeleka kabisa twende tukaibe. Kweli. Sema. Lakini mimi maana unapofanya mazoezi hata ujambazi unaweza ukawa ujambazi. Kwa sababu kuna roho fulani yani imani yako yani kuna kitu unakiaminisha kwamba mimi huwezi, hakuna mtu yeyote kunishinda kupigana. Yani unakuwa na nguvu fulani unajiona kabisa. Hata nikienda kuiba
Nitafanikisha tu,
nitafanikisha tu, kwani kitu gani? Nani atanikamata sasa? Naweza kusoti, naweza nani atanikamata? Brother kana tuchukua bana kwenda kuiba kabisa. Tunaenda kuiba na tunarudi. Unaona? Lakini siku moja brother akaenda kuiba kuku. Sisi Peke yake.
Alienda peke yake?
Akaenda kuiba kuku kwenye ujirani fulani hivi karibu tu na nyumbani. Lakini yule brother, yule mzee alikuwa ni mtajiri sana wa mang'ombe na mbuzi na kuku. Sasa akaamua yeye aende kuiba pale. Na ameenda akafanikisha akaiba kuku, akaenda kuuza usiku huo huo.
Akauza.
Akauza. Lakini sasa ile nyumba ya kuku ile, sijui anaitaga nini ile.
Banda.
Banda lile.
Banda la kuku.
Banda la kuku. Alichukua kabisa lote.
Alibeba banda zima. Asali libebaje? Au kalikuwa ni kadogo?
Master yule, master.
Bingwa.
Bingwa. Na banda la kuku inasemekana lilikuwa limezungushiwa yale mamiba yale. Unaona, yeye akachukua. Akachukua lote mzima mzima, akapeleka akaenda kuuza kuku wote waliokuwemo.
Mimi nilijua ni kuku mmoja akamchukua kaenda kuuza, kumbe likabeba banda zima.
Banda zima. Unaona, akaenda kuuza. Sasa kwa bahati mbaya lile banda alipomaliza alitupia karibu na ule mji. Yaani akarudisha tena yale maeneo, lakini ni karibu na ile familia. Unaona? Sasa si wakajua miguu ile, kumbe miguu alipokuwa naye ificha lile banda, miguu ikaonekana.
Wakafuatilia miguu au?
Wakafuatilia miguu mpaka nyumbani.
Miguu ikaja hadi nyumbani.
Na yale manyoya yale ya kuku kulikuwa mengine yanaanguka anguka, yanadondoka. Kaonekana ni brother bana umeiba. Katafuta mwenyekiti wa pale mtaa. Akaonekana kweli ni yeye. Lakini brother hakukubali.
Alikataa.
Na alikuwa anamuogopa kweli kweli. Lakini mbele ya serikali ikaonekana sisi kwa staajabu sana. Hivi kweli brother ameenda kuiba? Hatujui, maskini ya Mungu. Tukasema hapana, lazima tu
revenge.
Brother master.
Bingwa kabisa.
Hapana.
Haiwezekani.
Alafu sisi kipindi hicho bado yani unajiona kabisa kwamba hata mkubwa unamuona yani akiruhusu kwamba mpigane mnampoteza. Hapana, lazima tulive. Master. Master ameiba. Hapana. Akapelekwa, alienda kufungwa.
Alienda kufungwa.
Brother alienda kufungwa.
Alifungwa miezi mingapi?
Alifungwa tena kipindi hicho alikuwa anapelekwa Geita kabisa.
Geita kabisa.
Kutoka maeneo ya kule Butundo kule Busaka. Butundo alikuwa anapelekwa. Alikuwa yani kumeshindikana sana unapelekwa Butundo au magereza pale. Unaona? Sijui kama unapajua huko.
Sije Geita, sipajui sana.
Akafungwa. I say, na maisha yetu yale yalikuwa magumu.
Ikawaje sasa?
Mama alikuwa na mtaji fulani hivi wa kuuza samaki. Anaenda anapeleka vijijini sasa zile samaki anaenda kuuza. Sio kuuza tena hela. Anabadilishana yani samaki kipindi hicho.
Bidhaa kwa bidhaa.
Bidhaa kwa bidhaa. Unga. Samaki fungu labda fungu buku. Chukua makimbu mawili. Anachukua hivyo hivyo. Anakuja labda hata na kilo hata 20 za mahindi. Unaona? Anakuja ni hivyo ndio tunaanza kula hivyo. Lakini sasa ukijumlisha na ile sasa mtoto wake ameshafungwa tayari. Mama kani mtu wa stress sana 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 sana.
Mliambia mlitaka ku revenge.
Tulitaka ku revenge lakini serikali na nguvu. Hatukuweza. Yaani sijui mwenyekiti labda alikuwa na mambo fulani hivi ya.
Mlijikuta tu mmegairi wenyewe au Okay.
tulikuta tu tumegairi? Huenda labda alikuwa na, kwa sababu viongozi wa zamani na wenyewe walikuwa ni wachawi wachawi tu.
Tulijikuta tumegairi tu. Yule mwenyekiti akapona kabisa.
Alipigwa na nani?
Na majambazi.
Ah, walienda kumvamia.
Walienda kumvamia akapigwa risasi kama tatu. Lakini zikawa zimepiga sehemu tofauti na zile organi muhimu ambazo zina.
Ah, okay.
Lakini alipona. Unaona? Brother mwaka mzima yuko gerezani.
Mwaka mzima.
Kwa sababu ilikuwa inafika sehemu salionekana sasa ni gwiji sasa. Ni gaidi kweli. Kumbe amefanya mengi ya kimya kimya, sisi hatujua. Kuna muda yani ilikuwa ni tukio kubwa anataka kwenda kulifanya. Sisi hatushirikishi.
Na okay, sawa.
Unaona, anaenda kufanya, anatuhurumia sisi bado tuko wadogo. Anaenda kufanya yeye kama master. Unaona? Sasa bado kumbuka tuna urithi tu wa mashamba. Labda na nyumba ambayo tulikuwa tunaishi. Tokea mzee amefariki. Sasa mama akaona hapana. Mama akaona haitakiwi, inatakiwa tufanye hivi. Inatakiwa lile eneo tuuze, tufanyeje? Tumtoe huyu. Mama kweli akatafuta watu, akafanya biashara, ile eneo likauzwa. Ipouzwa kwa bei tu, kwa sababu miaka 2002 na 3 hivi ilikuwa hela si, yani thamani ya mashamba ilikuwa
sio kubwa sana.
Sio mkwanja mrefu sana. Akafanya hivyo. Mwenyekiti akaenda kumweleza, akasema sawa. Mwenyekiti mwenyewe alikuwa ni mtu alikuwa mzuri tu kweli, alikuwa anatutakia mema. Akawa ameelewana na mama. Kwa hiyo tunaenda lini kumtoa? Siku fulani. Akaenda kumtoa. Kwambia brother alitoka kule. Sikutegemea, niliogopa jela mimi mwenyewe.
Kwa nini?
Yani alikuwa sio yeye tena. Yani upele mwili mzima. Upele mwili, ukurutu. I say magereza ya zamani yalikuwa sio mazuri. Yani ukurutu mwili mzima. Unaona? Hata kuongea aongee vizuri.
Ongee vizuri.
Lakini brother alikuwa na asili fulani hivi. Alikuwa ni mtukutu tokea mdogo. Kumaliza hata kisiku yani. Akawa ni mjanja mjanja tu hivyo, lakini hakuweza tena kuiba. Ila sasa akanafuatilia sasa ile mishe ya baba ile uganga. Akanafanya hivyo hivyo hivyo. Mimi nikawa nimefaulu sasa. Darasa la 7 pale nimemaliza mtihani. Na mdogo wangu tukawa tumefaulu, tukachaguliwa kwenda sekondari. Tukawa tumeachana kabisa na mambo ya brother. Harakati zile zifanya nini, tukawa tumeachana nazo. Mimi nimebezi kusoma sasa. Nimebezi kusoma sana, nikaenda, naona. Nikawa nimeenda sekondari form 1. Kwa bahati nzuri ni shule ya hayo mazingira ya pale kijijini tu. Walikuwa naziita kipindi hicho Yebo Yebo. Bukondo Secondary School. Kwa tumeenda kusoma na mdogo. Mimi na mdogo wangu tulikuwa tunasoma darasa moja. Naona. Tukawa tumeanza kusoma shule ya sekondari Bukondo. Tumesoma pale. Muhula ule nikawa nimeshika namba kama ya 5 hivi sekondari hapo. Nikajiona ni mtu nimekuaje? Mbona kule nilikuwa nashika namba ya kwanza, kwa nini hapa? Nilizolota sana. Lakini siku na nikaendelea kusoma. Hasa nikiwa bado nasoma darasa ile form 1 ile. Muhula wa pili nikashika tena. Nikashika namba ya 10. Kasema form 1 nimeshika namba tena ya 10. Bwana masomo simple sana. Sikujali. Tunavuavua tu hivyo, unatoka shuleni unavuavua, japo maisha yalirahisika kidogo, si kama mwanzo kabisa mzee ametuacha pale. Yakawa yamerahisika kidogo, tukawa tunaweza kupata uwezo, yani kula sasa ikawa ni fresh, hatulali njaa, tufanyeje? Unaona, tunalima tayari mashamba fresh. Unaona, ikafika sehemu tukiwa form 1 pale. Kakaangu mimi, kakaangu yule wa tatu, yani Ninayemfuata mimi alikuwa ameshakuja huku Mwanza yeye. Maana yeye kumaliza hata shule. Kumaliza shule alikuwa na yeye ni mtukutu tu. Alikimbilia huku Mwanza. Kutoka huko Butunge kaa huko yani kimya kimya. Maana kule kilichomtoa kule alikuwa anafuga, alikuwa amefuga mbuzi. Lakini kila akifuga mbuzi yule mbuzi anakufa.
Mbuzi anakufa.
Kila akifuga mbuzi yule brother ambaye na mimi namfuata.
Mbuzi anakufa.
Mbuzi anakufa. Alikuwa anapenda sana kujibidisha kazi sana, biashara nini. Lakini hakuwahi kufanikiwa kule. Akafuga mbuzi ya pili, akaenda kuifunga akakuta imeshakufa huko huko.
Imekufa tena.
Imekufa yeye sasa, na yeye alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo hautaki kula kitu ambacho Nyamafu yani wanaita najisi.
Nyama iliyokufa.
Akame tokea kipindi hicho sasa. Akaona kwa nini mimi nafuga? Nikifuga tu wanyama wanakufa? Hapana. Alikuwa na ujasiri fulani na yeye, sijui mambo ya mizimu na akaamua kutoroka pale nyumbani. Akaja Mwanza. Amekuja Mwanza kama miaka 3 hivi. Ilikuwa imechukua kama miaka 10. Hatumjui kama yupo Mwanza.
Hamna taarifa naye.
Hamna taarifa. Ila baadaye sasa, baada kama ya miaka 7 kuisha, kumbe alikuwa amefikia kwa kaka yetu Rashidi, ila ameshafariki, amefariki mwaka jana. Kaka yetu Rashidi. Sasa na yeye naye alikuwa anaishi tu pale nini. Na kwa sehemu wakawa hawamtaki tena pale. Unaona. Nendo akawa hivyo hivyo tu, ila sasa hivi ni tajiri sana yule mtu.
Ana hela.
Ana hela ya kutosha. Ila kuna vitu siwezi kusimulia maana ni story yake na yeye labda atasimulia, lakini najua kila kitu kuhusu yeye. Ila mimi siwezi kumsimulia sana.
Sawa.
Ila nguvu nilionayo mimi, niliyokuwa nayo mimi na yeye alikuwa nayo.
Alikuwa nayo pia.
Alikuwa nayo tu.
Okay.
Unaona. Alikuwa nayo. Unaona. Sasa form 1 nikawa nimemaliza. Form 2. Yani form 2 na yani nikikumbukaga waga nalia.
Ilikuwaje?
Mambo mengi sana yaliyotokea pale. Form 2 ilipofika, brother, yani ilipofika form 2 ndo hapo nilipoanza kupata matatizo. Form 2 nimeenda kufanya NECTA. Moko, nilifanya moko. Nina dozi ya malaria.
Kuna malaria.
Yani kabla wiki, unajua unapofanya mtihani mnapewa wiki moja kujisomea kabisa. Ila hiyo wiki Hakuna vipindi tena.
Hamfundishi, hamna vipindi yani.
Sasa mimi hiyo wiki nilikuwa napata fursa kuwafundisha wenzangu. Nilikuwa na uwezo darasani. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo, yani mwalimu alikuwa na uwezo wa kufundisha pale. Kila kitu na kinoti bila hata kujisomea. Yaani mimi nikimsikiliza mwalimu sijui nini simultaneous equation inakuwaje kwaje, mimi hapo sijisomei tena, nimeshamaliza. Lakini kabla wiki moja tukapewa wiki moja tujisomee, ndio tuje tufanye mtihani. Mimi hiyo wiki nikapata matatizo. Nikaugua malaria. Yaani nienda kupima, ikagundulika niko na malaria. Lakini nikapewa dozi. Dozi nimetumia mpaka ikaisha. Ila bado naumwa. Nikaenda kwenye chumba cha mtihani. Niko naumwa. Maana yake nilichukua tena dozi ya pili. Na vile vidonge kama unavyovijua vile vya mseto vile. Nilikuwa sijawahi kuvinywa na si vichungu yani. Nimeenda kufanya mtihani wa moko niko na dozi ya pili na naumwa ile mbaya. Lakini ile nagawiwa mtihani. Nilichokiona sikutegemea kabisa.
Uliona nini?
Ule mtihani si kuna multiple choice, yaani kuna yale maelezo yale ya kwanza yale kwamba mtihani umecontain nini na nini na nini na nini. Haya maswali yanahusu marks fulani. Maelekezo yale. Instruction. Nikafungua ule mtihani nikaanza kusoma.
Ile swali la kwanza nasoma hivi, maandishi yanapotea.
Maandishi yanapotea.
Maandishi kwenye ile karatasi yanapotea.
Yanafutika.
Yanafutika. Yaani sijui nini unaambiwa, sijui what is sijui colonial economy. Yaani colonial economy hapa. What is unapomaliza hivi huku usitegemee huku maandishi Huku maandishi yanapotea, ila unapoelekea kusoma unayaona, ila unapomaliza huku what is colonial yanapotea yote.
Utayakuta.